Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika uwanja Nangwanda sijaona mkoani Lindi, ambako mwenyeji wa mchezo ambaye ni Azam FC anamkaribisha Simba Sport Club katika mchezo wa hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation, mchezo ambao unachezwa majira haya saa 9:30 za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na ukitazama timu zote mbili zimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa, kuweza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu leo imeweza kuanza. Na ukitazama atmosphere ya uwanja, mashabiki wengi wameweza kuitika, mashabiki wameweza kuwasili kunako uwanja huu wa Nangwanda sijaona kuweza kuhakikisha wanashuhudia kabumbu safi, wanashuhudia kabumbu kati ya Simba Sport Club na Azam FC kunako uwanja huu wa Nangwanda sijaona. Na ukizingatia katika uwanja huu ni muda mrefu wa wananchi wa eneo hili hawajaweza kushuhudia timu ambazo zinacheza ligi kuu Tanzania bara zikiweza kukipiga kunako uwanja huu wa Nangwanda sijaona. Leo hii wananchi wameitika, leo hii mashabiki wa soka wameweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia timu gani ambayo inaenda kutinga kunako hatua ya fainali ya kombe hili la Azam Sports Federation. Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili ambavyo vimeweza kutolewa na makocha wote wawili, kocha Robertinho lakini pia na kocha Ngala, pasipo na shaka utaweza kushuhudia kwamba huu ni mchezo mgumu, huu ni mchezo wa aina gani ambao kila kocha anahitaji ushindi ili kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Na tuweze kuviangazia vikosi vya timu hizi mbili, tukianza na kikosi cha timu ya Simba Sport Club ambacho kocha Robertinho ameweza kuwaamini wachezaji na kuweza kuwapa nafasi na kipaumbele kuweza kuanza ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa wawakilishi wema wa kikosi cha Simba kutafuta alama tatu na nafasi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation ambayo inachezwa katika uwanja huu wa Nangwanda sijaona. Nambari moja, mchezaji ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya timu ya Simba inakuwa salama na nyavu zao zinakuwa salama, hazitikiswi ndani ya dakika 90 ni Al Salim, bwana mdogo ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika utawala huu wa kocha Robertinho, akiipa Simba nafasi nzuri ya kuweza kuhakikisha wanatoka na ushindi. Nambari 2 Shomari Kapombe, beki ambaye amekuwa na uzoefu lakini pia amekuwa na kipaji cha hali ya juu. Nambari 3 ni Mohamed Hussein, mchezaji kiongozi, kwa lugha rahisi unaweza kusema captain wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nambari 4 ni Babu Onyango, nambari 5 Henock Inonga Verane, nambari 6 Sadio Kanouté, nambari 7 ni kipenzi cha wana Simba lakini pia unaweza kusema ni moyo wa wana Simba Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka huu kutokea kule nchini Zambia. Nambari 8 akicheza Mzamiru Yassin, nambari 9 akicheza Jean Baleke, mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia amekuwa akiipa Simba matumaini ya kuweza kupata ushindi kwa kila mechi, kuweza kufunga goli. Je, leo hii mbele ya miamba ya Azam FC, mbele ya matajiri kutokea kule Chamazi, ataweza kufanya nini mara baada ya dakika 90? Tutaenda kushuhudia. Nambari 10 ni Saido Tibanzokinza, Father Bujumbura huyu. Nambari 11 ni Kibu Dennis, wao wanamwita waziri wa wakandaji Rastaman, huyu ameweza kuaminiwa na kocha Robertinho. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 11 ambao wanaanza katika mchezo wa leo dhidi ya Azam FC. Na katika benchi la ufundi namuona goalkeeper namba 2 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Beno David Kakolanya, namuona pia Gadiel Michael, yupo Kennedy Juma, lakini yupo Erasto Edward Nyoni, pasipo kumsahau Pape Ousmane Sakho, mchezaji kutokea kule nchini Nigeria nambari, lakini pia namuona Jonas Mkude, lakini pia yupo Boko Peter Banda na pamoja na Okra. Hawa ndio wachezaji ambao wameweza kuanzishwa na kuweza kunako benchi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na tugeukie kunako kikosi cha Azam FC, matajiri wa Chamanzi hawa. Nambari 1 namuona Idris Abdul, nambari 2 namuona Lusajo Mwaikenda, nambari 3 Bruce Kangwa, captain wa mchezo au unaweza ukasema mchezaji kiongozi wa kikosi hichi cha matajiri wa Azam. Nambari 4 namuona Daniel Amo, nambari 5 Abubakar Keri, lakini nambari 6 akicheza Isa Ndara, nambari 7 akicheza Ayubu Lianga, nambari 8 akicheza Sospeter Bajana, nambari 9 akicheza Idris Mbombo, nambari 10 akicheza James Akaminko, mchezaji bora, mchezaji matata, mchezaji mzuri ndani ya kikosi cha Azam FC. Nambari 11 akicheza Abdul Suleiman Sopu, mchezaji ambaye aliweza kutokea kunako kikosi cha Coastal Union, sasa hivi yupo na kula maisha ndani ya kikosi cha Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Na tukiangalia wachezaji wa akiba hapa namuona Ahmada, lakini pia namuona Chilambo, namuona Wanyama, lakini pia namuona Muguna yupo bini zaidi, pasipo kumsahau mchezaji nyota kabisa ndani ya kikosi cha Azam FC ameanzia benchi Kipre Tchetche Junior, lakini pia yupo Idi Nado, Prince Dumere Duba ameweza kuanzia benchi, pasipo kumsahau mchezaji kama Kola. Hichi ndicho kikosi cha Azam FC ambacho kocha mkuu Clem Ngara ameweza kukiamini na kuweza kuanzisha katika mchezo huu dhidi ya Simba, mchezo wa hatua ya nusu fainali, mchezo wa kuweza kutafuta tiketi ya kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Na ikumbukwe kwamba mara nyingi Simba imekuwa na rekodi nzuri mbele ya Azam FC. Leo hii ndani ya dakika 90 ndani ya uwanja wa Nangwanda sijaona nini ambacho kitaenda kutokea, nani ambaye ataweza kutinga kunako hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Je, ni matajiri wa Azam FC kutokea kule Chamanzi au ni Simba Sport Club kutokea kule mitaa Kariakoo jijini Dar es Salaam? Kwa lugha rahisi unaweza ukasema hii ni Mzizima Dabi, mchezo ambao pasipo na shaka wadau na mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania basi wanaenda kushuhudia na wanafuatilia kwa karibu mchezo huu kati ya Simba akikaribishwa na Azam FC katika uwanja huu wa Nangwanda sijaona. Pasipo na shaka tuweze kupeleka haya matangazo studio. Tukirejea tutaendelea kukupa mbiringe mbiringe za mtanange huu live kutoka uwanja wa Nangwanda sijaona. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Tupate matangazo kutoka studio. Tukirejea tutaendelea kukupa matangazo mbashara haya kutoka uwanja huu wa Nangwanda sijaona mkoani Lindi. Azam FC akamkaribisha Simba Sport Club katika mchezo wa hatua ya nusu fainali kutafuta tiketi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Nani ambaye ataweza kusonga kunako hatua ya fainali na nani ambaye ataweza kupoteza mchezo huu leo na kutolewa moja kwa moja kwenye mashindano? Basi mara baada ya dakika 90 kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa, hapo ndipo ambapo tutakuja tupate jawabu la hili swali letu ambalo kila mtu pasipo na shaka anajiuliza. Timu moja tu inahitajika kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya Azam Sports Federation mwaka 2022-23.